Kunyakuliwa. Na ujumbe wangu wote wa kuondoka, sina ujumbe mwingine. Na ngurumo saba zinaleta imani ya kunyakuliwa. Urusi iko tayari, Marekani iko tayari, Tanzania yenyewe iko tayari. Siasa zimeoza, dini zimeoza, kila kitu kimeoza, mashule yameoza, yoyote waliyotumainia yameoza. Tutaenda wapi sasa? Tunahitaji kutoka kama wakoma. Haleluya! Tukibaki hapa twafa. Bora tuende mbinguni tukafia huko. Tunahitaji kuondoka hapa. Haleluya! Huo ndio ujumbe wetu wa saa hii na ndio hitaji la wakati huu. Ndio maana malaika akatumwa kwa ajili ya hitaji la wakati huu. Na neema ya Mungu hufunuliwa kadri inavyohitajika, kulingana na uhitaji. Yaani Mungu huwa haleti mambo nje ya wakati. Mungu asingefunua ujumbe wa ngurumo saba ambao una imani ya kunyakuliwa ndani yake kama sio wakati wa kunyakuliwa. No. Maana Mungu hufanya mambo on the spot. Anapojua kuna uhitaji, ndipo Mungu anajitokeza. Mungu anajua saa hii wana wa Kiebrania hawa mataifa wanahitaji kuondoka hapa duniani, ndio maana ametoa neema ya kunyakuliwa, ujumbe wa kunyakuliwa. Hajawahi kuleta ujumbe nje ya majira au kabla ya majira au baada ya majira, huwa analeta on the spot. Haleluya! Na kijana anataka kuoa alafu mke hayupo. Kivipi? Akitaka kuoa na mke yupo, kwa sababu kilindi huita kilindi. Haleluya! Ukiwa unaona kiu, kuna maji mara fulani ya kunywa. Ukiwa unatamani kwenda mbinguni, kwa sababu kuna mara fulani kunako mbinguni. Haleluya! Ukiwa unahitaji unalia kuugua, maana yake unathibitisha kuwa kuna mara fulani kuna afya. Mungu huwa analeta mambo kwenye wakati sahihi. Nabii anauliza sema, ni kwa nini Mungu akaruhusu ujumbe huu uje? Ujumbe huu wa mihuri saba. Ni kwa nini akaruhusu uje wakati huu? Kwa nini isingekuwa wakati wa harusi? Kwa nini isingekuwa wakati wa Wesley? Kwa nini isingekuwa wakati wa Pentecost? Kwa nini Mungu aruhusu ujumbe huu uje wakati huu wa kufunulia hizi siri zote zilizokuwa zimefichwa tangu hekima ya Mungu, tangu nyuma ya ubongo wake, azilete wakati huu? Ni kwa sababu ni wakati wa kuondoka. Huo hilo ni hitaji la wakati huu na ndio ujumbe wa wakati huu. Ila kwenye mwamba kuna kila kitu, unaweza kuchukua chochote unachotaka kwenye mwamba, lakini hitaji la wakati huu, namaanisha hiyo hitaji la wakati huu, sababu kwenye ujumbe pia zile roho saba ni jumbe saba, ni wajumbe saba, miaka saba za kanisa. Amen, ni jumbe zote saba, ila kuna hitaji la ujumbe wa wakati huu. Ni wewe unaweza kuamua kwenye ile bonge la asali na kunywa nini, na kunywa nini. Amen. Nasoma bado karatasi changu hiki. So ili tufanye mambo yani, sasa tunapokuwa tunapata kujitambua, ndipo tunachukua mtaimbo tena kwa ajili ya kulipua kutoka kwenye ufunuo kuleta ufunuo. Ndio maana ndugu Branham akaambia kwamba muhuri wa saba utakuwa unalipuka toka loketi moja kwenda loketi nyingine kwenda loketi nyingine. Hizo ni lugha za kibinguni. Matai tu ndio wanaweza kudaka mwewe kunguru na nini, lakini matai waliozaliwa kutoka mbinguni wanadaka. Huo ni ufunuo, na kwamba muhuri wa saba ndio umefunuliwa. Sasa muhuri wa saba ni Kristo. Kristo anapofunuliwa kuna mlipuko juu ya mlipuko.
Amina. Amen.
Tangu Pentekoste aliyemwagika pale alikuwa ni Kristo. Kutoka ndani ya Kristo kukaja kuhesabiwa haki. Musa akachomoa kitu kimoja kinaitwa kuhesabiwa haki, akatandika mwamba, akaenda akasafiri, wakatengeneza dhehebu baada ya kuwa amelala. Wesley alipoinuka akachomoa tena, akasema kunahitajika utakaso. Inalipuka na kulipuka na kulipuka, na mlipuko wa mwisho,
Amina. Amen. Hallelujah.
haleluya, asubuhi ya Pasaka.
Amen.
Amen. Haleluya. Tuko hapa kubamiza tena huu mwamba ili utoe maji ya unyakuo. Mara hii sio maji ya kunywa hapa duniani, ni maji ya unyakuo. Magonjwa yamemaliza dunia. Watu wanatembea wamekufa. Ndugu Branham akamwambia itafikia wakati watu wanatembea wameoza. Watu wanatembea wameoza saizi. Mtu alishaoza na ukimwi lakini unamuona ni mzima, kumbe alishakufa muda mrefu. Watu wanatembea na kansa. Watu wanatembea walishakufa, unaweza kumsukuma tu hivi akadondoka paka kafa kabisa. Watu wamekufa. Dunia imekufa. Hakuna tumaini tena. Tumaini lililobaki ni moja, ni kuondoka kwenye hii dunia. Na atakayetuondoa ni Kristo. Na Kristo ni siri ya muhuri wa saba. Amen. Basi ngoja tumsome katika moja. Ndani ya tuchambue sasa kama ehe. Kwa tunalipua, tunalichukua, tunalipua tena ili neno. Au tunapata tena ufunuo zaidi kutoka kwenye hili neno. Amen. Kutoka ndani ya ufunuo wa Branham kuleta ufunuo tena. Amen. Kutoka ndani ya ufunuo wa nabii kuleta ufunuo wa kunyakuliwa. Hiyo ni Matai tu. Hiyo Matai tu. Sababu ukisema imeishia hapo, hata wakanda wako sahihi. Sema hakuna ufunuo tena, hata wakanda wako sahihi kwa hii. Sababu wanayo manukuu haya, wanayo matableti, wamekaa nyumbani. So wamekaa nyumbani. Si ufunuo wanao, wako sahihi. Haleluya. Lakini ndugu Branham alishawaambia kusema, je, kutakuwa huduma baada ya haya mafunuo yako yote uliyotupa? Ndugu Branham, baada ya mafunuo yote haya umeleta mengi sana, ni mazuri sana, tunafurahia, kutakuwa na huduma. Akasema naam, ndio naendelea tena, nyenyekevu sana, itakuwa jukwani, na hiyo ndio iko mahali hapa inaendelea asubuhi ya leo. Ukijichanganya tu unakuta umeshajikoroga na jambo la watu ndani ya ujumbe. Sababu ujumbe sio maji yanayotuama, ujumbe ni maji yanayotiririka. Nikueleze. Kwa sababu maji yanayotuama yanachura ndani yake na vikorokoro yana mjonyo mjonyo mjonyo. Haleluya. Na ili uishi inabidi upate ufunuo kila siku, ndipo ile changamoto liweze kuzidi. Kama ufunuo haupo, chako cha machula njonyo nyonyo nyonyo njonyo, anabaki kuwa ni mchokoo tu hivi kanisani. Lakini kama kila siku kaufunuo kapya kanainuka, changamoto linakuwa zaidi zaidi zaidi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mnampenda Kristo, mnaupenda muhuri wa saba. Haya, kutoka ndani ya neno lililofunuliwa. Amen. Kutoka ndani ya neno lililofunuliwa la vitabu na kanda. Amen. Tunalipua tena neno kuleta uamsho. Haleluya. Kutoka ndani ya neno lililofunuliwa tunalichukua tena, tuleta uamsho kwa watoto. Tunalichukua tena neno, tunaleta uponyaji kwa watoto. Haleluya. Anakuja hapa kahaba ana dhambi, tunalichukua tena neno lililofunuliwa, tunamtandika nalo. Sasa nimezungumza juu ya neno lililofunuliwa la maneno. Kuna neno lililofunuliwa mwili. Kutoka ndani ya neno lililofunuliwa mwili. Mathayo wakamata hiyo. Kutoka ndani ya neno lililofunuliwa mwili, Biblia inayotembea, tunalitandika tena kupata unyakuo. Kutoka kwenye mwili unaoharibika tunautandika tena pata mwili usio na magonjwa. Nina utamani huo ndugu dada. Haleluya. Oh, kama utamani huo hautataka uone tutandike tena. Jina barikiwe. Amen. Kwa hiyo ni kama vile Musa alikuwa anafanya, amen, analipua mamba moja baada ya mwingine. Amen. Kutoka kwenye ubatizo, kuhesabiwa haki, utakaso, na kanisa limekuja kupitia hilo, tukaenda mpaka tukafikia hapo. Haleluya. Amen. Amen. Tunaketi bado mahali pa mbinguni. Amen.
Tena ametufundisha. Mungu aliumba vitu tofauti tofauti. Amen. Mungu aliumba vitu tofauti. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa variety. Anavyosema nabii. Amen. Variety ni vitu mbalimbali. Vyeusi, vyeupe. Hiyo variety ni tabia. Amen. Tabia ni umbo. Tabia ni umbo, jina barikiwe. Tabia ni ufunuo na ni huduma. Wewe hapo ulipo kwenye hii dunia ni ufunuo. Na Mungu alipokutoa wewe kama toleo la ufunuo, halina kopi yake. Matai walipata hiyo. Ndio maana wewe huna kopi hapo ulipo. Wasikudanganye kwa sababu unafanana mtu Marekani, hamtakaa mfanane vyote. Ni uongo. Uongo wa kuzimu. Mungu alitoa kopi moja moja. Kwa hiyo wewe ni toleo lililo kamili, ni product iliyo kamili. Ndio maana kiti chako mbinguni hakuna mtu anaweza kukichukua. Kwa sababu hauna kopi yako. Wewe ni wewe. Sasa hiyo ndio tunaita tabia. Haleluya. Hiyo ni tabia. Na huyo ni mtu. Amen. Sasa ukimchukua Yesu, amen. Yesu unayemwita Yesu. Yesu ana tabia tofauti tofauti. Au ndani ya Yesu kuna matoleo tofauti. Hayo matoleo hizo au hizo tabia zinazoitwa tabia ni ujumbe. Ni ufunuo wa kila wakati. Nalizungumza ile taratibu ili kwamba iweze kuingia. Amen. Luther alipochukua ujumbe wake wa kuhesabiwa haki, hata kama wewe ndugu Dennis au ndugu Simeon ungezaliwa kipindi cha Luther, usingekubali ujumbe wa Luther. Haleluya. Sababu ningekuwa na vioo hapa ningewaonyesha. Yaani ni sawa kwamba kioo kiko hapa ambaye ni Biblia, ambaye ni ujumbe wa saa yenu, alafu mjumbe wenu yuko pale. Amen. Mjumbe akija kuita wewe unajitazama kwenye kioo chako. Kwa hiyo kila kizazi kina kioo chao. Kwa hiyo wewe hata kama ungejilazimisha kwenda kwenye kioo cha huku usingeonekana. Haleluya. Ndio maana Mungu alipokuwa akimuinua kila mjumbe wa kizazi chake, ana watu wake wa kufanya nini? Wa kumsikiliza. Kwa sababu yule mjumbe anayeletwa na ujumbe ni mmoja, na pia watu wa wakati huo na ujumbe wao ni mmoja. Kwa hiyo yule mjumbe anapoanza kupiga baragumu ya ujumbe ule, wale watu wanakuja, kwa sababu wale watu ndio ule ujumbe. Yaani yule mtu anapohubiri ule ujumbe, wanajitazama ndani ya ule ujumbe, wanaona ni majina yao yakiwa yanaitwa. Ni kama yule mtu mhubiri anakuja hapa anaweka kioo hivi, alafu huku kuna sura ya Simeoni, kuna sura ya Dennis na nini. Kwa hiyo sasa inabidi Dennis tuaje, si wanajiona huku, jina barikiwe. Sasa inawezekanaje waweko huku kama endapo hawakuwa huku? Inabidi waje, jina barikiwe. Na wanapokuja wanakuja kujithibitisha kwamba sisi ni sehemu ya huo ujumbe. Kwa hiyo wakati wa Luther walikuwa na tabia yao. Wakati wa Wesley ulikuwa ni utakaso, walikuwa na tabia yao. Wakati wa karama na vipawa kulikuwa na kizazi hicho pia chenye hiyo tabia, kwa na watu wake. Haleluya! Lakini nazungumzia kizazi hiki. Watoto watakula. Tunamshukuru Mungu na chaneli yetu pia na watoto wengi sasa hivi wanakula. Watoto watakula. Amen. Mimi nazungumzia juu ya tabia ya wakati huu. Yaani watoto wa wakati huu. Watoto wa wakati huu ni matai. Astronomer, super ego, manabii. Haleluya. Ndio watoto wa wakati huu. Kwa ujumbe wa wakati huu ni ujumbe wa kinabii, ni ujumbe wa matai. Na watakaosikia ni matai tu.
Wanaweza kuruka hizi anga. Amen. Bwana Yesu awabariki sana, mnampenda. Amen. Nataka kusoma ujumbe wangu. Nimekuja na ujumbe mfupi sana, maana nikaona ngoja ni summarize kitu hapa. Amen. Nataka kusoma kwenye kitabu cha Amen. Huu ndio ujumbe wangu sasa. Ujumbe wangu unaitwa ile siri ya muhuri wa saba. Amen. Ile siri ya muhuri wa saba. Sio mihuri saba, ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Amen. Ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Utanisikiliza kama unataka kuijua. Usipotaka kuijua, Mungu akubariki. Haya, nasoma kwenye mwaka tarehe 14 mwezi wa 3 63. Mwezi wangu niliozaliwa huu mzuri sana. Ndio muhuri wa kwanza ulikuwa unafunguliwa. Muhuri wa kwanza aya 245. Tazama, huyu hapa anakuja, naye anawafanyia vitimbi kidogo pale. Yusufu huyo. Ndipo anawatuma na kusema, je, baba yangu yungali hai bado? Haleluya. Unaona, yeye alitaka kujua kama baba wa mvulana huyo alikuwa hai. Yesu aliuliza ya kwamba, je, nitakaporudi nitaikuta ile imani? Haleluya. Ile imani iliyoachwa na watakatifu nitaikuta? Yusufu naye anauliza, je, baba yangu yuko hai? Maana hao ndio wazee wa kale. Je, yuko hai? Hiyo imani ipo bado? Ndio maana Branham ilimbidi kwanza arejeshe imani. Imani ajenge kwanza daraja, ndipo ujumbe uje. Haleluya. Sababu asingepata mahala pa kufikia, ilibidi apate kwanza jukwaa, na jukwaa alikuwa ndiye baba. Wala akasema, je, nitakaporudi nitakuta ile imani walioiacha watakatifu mara moja, waliohubiri wakina Paulo, ile ya Mungu mmoja mwenye nafsi moja, ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo, nitaikuta hiyo imani. Je, baba yangu yuko hai au ameshakufa kanisani? Ndio Yusufu swali alilouliza hapa. Amen. Na asubuhi ya leo pia kanisa linaulizwa namna hiyo. Je, hiyo imani ipo? Unaamini jambo hilo kwa moyo wako wote? Kama umeamini jambo hilo, unaweka daraja kwa ajili ya malaika wa Ufunuo 10 kushuka ndani yako. Nasema yungali hai bado. Unaona, yeye alitaka kujua kama baba wa mvulana huyo alikuwa hai. Akasema ndio. Alijua huyo alikuwa ni ndugu yake. Amen. Alijua ile imani, maana kanisa la Alfa na kanisa la Omega ni ndugu. Haleluya. Lakini uliona wakati alipokuwa tayari kujitambulisha mwenyewe kwa ndugu zake. Amen. Basi alimwona kijana Benjamini aliyezaliwa tangu yeye ameondoka. Amen. Masalia yao. Na huyo anawakilisha wale Wayahudi. Na leo hapa kuna masalia. Hawa 144,000 wanaokusanyika kule sasa tangu yeye alipoondoka. Na wakati aliporudi yeye alisema alimtazama Benjamini, moyo wake ulikuwa karibu kupasuka. Masalia. Amen. Basi kumbuka, walikuwa yeye hakujua ya kwamba yeye aliweza kuzungumza Kiebrania. Hakujua kuwa anajua lugha ya kiduniani pia. Alijua kuwa ni mgeni sana, kumbe anafahamu kila kitu. Alikuwa anatafasiriwa na mkalimani. Alijifanya kama kwamba alikuwa Misri. Amen. Ndivyo alivyoshuka hapa. Akajifanya kama wa dunia hii. Amen. Nasi tumefanyika kama wa dunia hii sisi, lakini sio wa dunia hii. Nami mpaka tunazungumza lugha ya dunia hii. Maana mnapenda sana Kiswahili na Kizungu. Mkisikia mzungu anahubiri mpaka mnafunga mabegi kwenda kumsikiliza, kwa sababu tumekuja huko Misri, lakini sisi sio wa Misri. Sisi tumezaliwa kutoka mbinguni na lugha yetu ni ufunuo. Haleluya! Unaona, na ndipo alipojitambulisha. Alitaka kujitambulisha mwenyewe, hakutaka kutambulishwa na mtu. Ndio maana anajitambulisha ndani ya mioyo yetu mwenyewe. Mungu hataki mtu amsaidie kujitambulisha kwako. Ndio maana ilibidi apate uwakilisho ndani yetu ili ajitambulishe mwenyewe kwako. Mwenye alisema alikaza kumtazama kijana Benjamini. Tena kumbukeni, yeye alimuondoa mke wake. Mke wake alikuwa katika jumba la kifalme hapo alipojijulisha mwenyewe kwa ndugu zake. Sitaki kuzungumzia hii hadithi, nadhani wengi mtakuwa mnaifahamu. Kwa baada ya ujumbe huu, jina ubarikiwe. Baada ya ujumbe huu, amen, baada ya kutolewa kwa kanisa la mataifa, malaika huyu huyu tuliye naye leo atahama tena kurudi kwa Wayahudi.
Hiyo hadithi najua mnaifahamu, lakini wakati wote sisi tuko kwenye jumba la kifalme. Amen. Atatuacha kwenye jumba la kifalme mke wake mpenzi, alafu atarudi kuja kujitambulisha kwa ndugu zake. Lakini kabla hajafanya hivyo, kwenda kwa Wayahudi, fahamu siri hii. Kabla hajafanya hivyo, kwenda kujitambulisha kwa Wayahudi akiwa tayari ameshatuchukua sisi kanisa la mataifa, malaika huyu huyu, ujumbe huu utarudi tena kwa mataifa kuja kujitambulisha vivyo hivyo. Yusufu atakuja tena kwa mataifa kama anavyofanya sasa hivi kuja kujitambulisha kwa ndugu zake.
Amen.
Amen. Anasema na yule bibi harusi mataifa, yule mke baada ya Yesu kukataliwa na watu wake mwenyewe. Amen. Mnajua vile tulivyopokea hii neema. Amen. Ameoa bibi harusi mataifa, katuoa mimi na wewe. Naye atamuondoa hapa, sisi tutatwaliwa hapa unyakuo. Amen. Ampeleke katika jumba la kifalme, kwenye nyumba ya baba yake utukufuni, kwa ajili ya karamu ya harusi. Tutakuwa na wakati mzuri sana na mume wetu. Amen. Na ninajua kwamba hiyo karamu iko karibu sana. Kama hii karamu inawafurahisha watoto namna hii, wale matai, vipi kuhusu ile karamu yenyewe halisi? Haleluya! Ndio maana ile buda ya mambo ya ufunuo tusisimue sana, kwa sababu ni matai peke yake ambao wanaihisi ile karamu, ndio wanaweza kutamani ule mvinyo utakaounywa tena kule pamoja na Baba, sio mtu mwingine yote yule. Anasema ndipo ataondoka kisiri ashuke chini. Amen. Baada ya kuwa ametoa sisi, ataondoka kwenye jumba la kifalme, tutakuwa ni kiwango kingine tena, maana hii dunia itakuwa inaendelea tena kama kawaida. Amen. Maana uende uketi mbinguni. Wakati tutakuwa tumeshatwaliwa tayari, hatuko tena kwenye shida na taabu, na mwili huu tumeshauvua, tumeshaingia kwenye kiwango kingine tayari, lakini bado hii dunia itakuwa inaendelea. Ndipo ataondoka kisiri ashuke chini akajitambulishe mwenyewe kwa ndugu zake wale 144,000. Wakati huo huyo hapo amesimama tena. Kumbukeni, mpiga kinanda asogee. Tazama huo mfano ulivyo mkamilifu. Na wakati aliporudi mahali hao walipokuwa, aliwaangalia na kusema, akasema, akaanza kuangalia Yusufu huyo. Amen. Kama alivyorudi leo asubuhi ya leo, anaanza kuangalia ndugu zake. Nao wakaanza kuzungumza. Ndugu zake wanaanza kuzungumza kama walivyokuja kwa Kristo wakiwa wanazungumza. Wakasema, sasa Reubeni, ulipotoka Katoliki na Anglikana, amen, na kwenye Uislamu, haleluya, ulikuja ukiwa na kumbukumbu, uliua mtu, ulimchoma mtu kisu, uliloga, ulifanya hivi, ulifanya uzinzi, ulikuja ukiwa na mambo unazungumza, unaenda mbele za Yusufu. Yusufu ni Kristo. Yusufu ni ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Sasa tutasikia hiyo siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba ilitangaza nini? Haleluya! Itasema nini? Mimi nataka tu kanisa lifahamu jambo hili, kwamba ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba ilisema nini? Na hiyo siri ni Yusufu. Yusufu alisema nini? Baada ya wewe kuja, ulishafanya uzinzi, ulishaongea uongo, ulishatukana, ulishaloga, ulishafanya kila uchafu, unakuja mbele za Yusufu. Je, atakuhukumu Yusufu? Ngoja tumsikilize mahali hapa, atazungumza mwenyewe na kanisa litafurahi. Haleluya, amen. Anasema na wakati aliporudi mahala hawa walipokuwa, aliwaangalia na kusema, akasema, akaanza kuwaangalia. Yusufu akawaangalia. Amen. Na Yusufu anajua yote kabisa na nini kilichokuwa kinaendelea. Yusufu alikujua kabla ya mwanzo. Ulipoenda Katoliki alijua, ulipoanza kwenye uzinzi Yusufu alijua, na alikuwepo wakati huo, na alikuona wakati huo. Ulipokunywa bia alikuona. Haleluya! Ninapenda hadithi ya ukombozi, ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Yusufu amerudi tena, na wakasema, akasema, akaanza kuangalia, nao wakaanza kuzungumza wenyewe kwa wenyewe. Sasa wewe Dennis ulishaloga, wewe ulifanya mzinzi, wewe ulipiga mtu ngumi, sasa itakuwaje? Yesu atatukubali? Ndivyo ulivyokuja kwa Kristo ukiwa unahukumika moyoni. Je, atanikubali?
Na makosa yangu yote haya atanikubali? Tutamsikiliza Yusufu atasema, na atatangaza nini Yusufu? Tutajua ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Haleluya! Na tutafahamu kwa neema ya Mungu atafunulia zaidi kujua tunaamini na tunahubiri ujumbe upi. Haleluya! Maana Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema ilikuja kwa mkono wa Yusufu ambaye ni Yesu mwenyewe. Hakuwezi kuwepo jumbe mbili kwenye jukwaa. Haleluya! Aidha unaamini neema au unaamini Torati, na ndani ya Torati kuna hukumu. Amina. Ndani ya Torati hakuna mlango wa kutokea, ni kujihukumu kila wakati. Niliiba, nililoga, nilifanya hili, nikafanya lile. Ni Torati, ni nyakati saba za kanisa zote, hizo ni mihuri saba, ila kuna ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba, na hiyo siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba ndiyo Yusufu wetu leo akirudi kwetu kuja kujitambulisha, na hiyo siri ndiyo inayoleta mpango wote mzima wa ukombozi, ndiyo inayokuja kutuambia ni wapi tulikuwa na sisi ni wakina nani, na ndipo inatuambia furahini kanisa, maana sio mapenzi yenu, ni mapenzi ya Baba kwa ufalme. Sio haki yenu, ni haki yangu mimi, ni neema ya Kristo. Aidha uamini neema au uamini Torati, maana hakujawahi kutokea manabii wawili kwenye jukwaa. Haziwezi kuwa jumbe mbili kwenye jukwaa. Haleluya! Ndio maana ujumbe huu ni wa watoto tu, sababu mwingine atakukataza kuwa usihubiri juu ya hiyo neema kwa sababu watu watatenda dhambi. Ujumbe huu unaleta maana kwa watoto tu. Hebu munisaidie kusema unaleta maana kwa watoto tu, kwa sababu neema ni fedhea kwa wale wanaoenda kuangamia, lakini neema ni ya utukufu kwa wale wana wa Kiebrania. Na wakati aliporudi, na sisi hatuhubirii watu wa kupotea, tunahubiria watu wa kunyakuliwa. Kwa tunapaswa tujue ujumbe wa aina gani tunapaswa tuhubiri kanisani. Ndio kwamba kutakuwa na ufunuo wa siri utakaotolewa ndani ya huu ujumbe utakaoleta imani kwa watoto tu tu, watoto tu, uzao wa Kiebrania halisi, kwa sababu watu wataukataa huu ujumbe sio kwa kutoka kanisani. Amen. Kwa sababu kukubali huu ujumbe sio mdomoni hapa, kukubali ujumbe ni hapa moyoni. Utakubali kuwa Yesu alikusamehe dhambi zako zote na huna hata moja, na wewe ni mtakatifu. Tena sio mtakatifu, wewe ni Roho Mtakatifu. Neema inaonekana ni fedheha kwa magwiji, inahitaji wakokozi na walanguzi ndio watakubali huo msamaha, kwa sababu ukisogea uweponi mwa Yusufu, Yusufu alikuwa na ile vazi la rangi saba. Vazi la rangi saba, zile rangi saba ukizichanganya unapata nyeupe. Kwa ukimsogelea Yusufu, uwe ni mweusi, uwe ni mwekundu, uwe ulitenda umalaya, uwe ulikuwa ni jambazi, ndani ya Yusufu huyo hakuna hukumu. Kwa hiyo ukimsogelea anakufyonza, unakuwa mweupe. Ndio Paulo akawatangazia sasa hakuna hukumu kwa wale wote walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu umemsogelea Yusufu. Na ukimsogelea Yusufu ni ile jiki ile wanayotumia kusafishia nguo. Ile jiki, nguo nyeupe ikipata doa, kazi yake unachukua tu ile jiki unadumbukiza ile nguo. Ile jiki inafyonza ule uchafu wote. Ukija kutoa ile nguo nyeupe pe. Mimi ni Roho Mtakatifu, ni mweupe pe, sina dhambi.
Haleluya! Itahubiriwa hii neema waziwazi, lakini haitakubalika. Ngoja nikwambie, watu wanaipenda sana sheria kwa sababu ni wana wa sheria, kwa sababu hata Wayahudi waliiomba wenyewe, tupe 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 sheria ili tukifanya kitu fulani tujihisi kuwa tumekosea. Si habari ya kukosea kwako, si ati kwa sababu eti sikuangaliaga TV ndio maana nimeenda mbinguni. Uongo mtupu, kuzimu wewe, kuzimu wewe, mchafu wewe. Nilikuwaga naomba sana ndio maana nimeenda mbinguni. Muongo mtupu wewe wa kuzimu. Nilihubiri sana Marekani na Kenya ndio maana naenda mbinguni. Muongo wa kuzimu. Lile jiwe linaposhuka linaimba neema, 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 neema. Nasi tumevikwa ule utaji wa damu ya Yesu Kristo, tukiwa tunaimba neema, neema, kwa sababu neema ni kutendewa au kujikuta mahala ambapo hukustahili kuwa. Hukuwahi kuwazia kuwa utakuwa mweupe ukajikuta wewe ni mweupe. Hiyo ndiyo maana ya neema. Hukuwahi kuwazia kuwa utakuwa mrithi wa Mungu ukajikuta wewe ni mrithi. Hukufanya lolote, ni neema ndiyo iliyokusukuma kupeleka hapo. Kwa hiyo wimbo wote unaoimba neema, neema, neema tumepewa bure, neema bure.
Hallelujah.
Haleluya! Neema ni fedheha kwa wapuzi, lakini ni tamu sana kwa wateule. Maana hiyo ndio inatufanya tunakumbuka mpango wa ukombozi, tunalia. Ndio maana pia akamwambia kwamba Yohana hakulia ati kwa sababu eti kulikuwa mna mtu wa kuokoa mtu. Hapana. Baada ya kuona ule mpango wa ukombozi, sababu Yusufu alifunua yote, akasema nyinyi wapumbavu ndugu zangu, sasa wewe Elisha unalia nini? Wewe eti uligonga mtu tukampiga risasi sawa, ndio najua, sio wewe. Mimi nilifanya hivyo, Mungu mwenyewe alifanya hivyo ili nitunze uhai wangu, usilie wewe. Ndipo unapolitambua hilo unalia baada ya kujua mpango wa ukombozi. Hey, kwa furaha, sio kilio cha kujihukumu. Kilio cha furaha ndani ya kanisa, machozi yakitiririka kwamba kumbe wakati nilipokuwa niko baa pale na kunywa pia halikuwepo. Wakati ukimwi kidogo tulimalize na lile janaume lile alikuwepo. Oh, neema, neema ya ajabu. Hiyo sio kuhukumiwa, hiyo ni kulia kwa sababu ya upendo, mapenzi aliyokupenda Mungu kimbele yanakutoa machozi na unakutamani kuwa karibu naye zaidi, unatamani umkumbatie zaidi. Ndio maana neema kadri inavyozidi ndipo tunakuwa watakatifu zaidi, sababu inakufanya uvunjike kila kiungo. Oh, ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba. Yusufu akirudi aliwafuta machozi ndugu zake. Amen. Na Yusufu asubuhi ya leo anarudi namna hii. Nao wakaanza kuzungumza, wakasema sasa Reuben, wajua sasa tumepatikana. Amen. Kama mlivyokuja nyinyi mkiwa mnazungumza. Wakati siku tulipobatiza unazungumza. Na yale yote yale unakumbuka yote mpaka ya bibi unatoka kuuza. Yale yote kwenda kanisa yote. Dada Yusufu alipendwa na baba, akapewa vazi la rangi saba. Rangi saba ukizichanganya unapata nyeupe. Ukimsogelea aliye mweupe, ndugu Branham aliwaambia nionyeshe rafiki yako ili nikwambie wewe ni nani. Kama Yesu ni rafiki yako, Yesu ni mweupe ndugu dada. Kwa hiyo kama Yesu ni mweupe, wewe ni mweupe pia. Kama Yesu ni nuru, wewe ni nuru pia. Kama Yesu ni tai, wewe ni tai pia. Kama Yesu ni nabii, wewe ni nabii pia. Kama Yesu ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa pia. Na watoto wa Mungu ni Mungu, na mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mbuzi ni mbuzi. Sisi tumechagua kuwa watoto wa Mungu, sio tutakuwa watoto wa Mungu. Sasa hivi sisi ni watoto wa Mungu.
Kwa ukiri huo kuwa ni watoto wa Mungu, hatuna dhambi tena, wala hatuna hukumu tena.
Ni kweli. Amen.
Ndugu dada, hilo nakuhakikishia kwa neema ya Kristo, ni matai tu watakaoamini. Yaani wanaweza kukuambia lugha za mtaani, huo ni muziki. Kuruka hapo ni muziki, kwa sababu hukumu haiko kichwani wala haiko kwenye mkono hivi. Hukumu iko hapa. Atakayeweza kukubali yale Yusufu anayomwambia, dada, nakwambia, rudia maneno yangu, ni mteule tu, sio kusikia kwa masikio haya, sio kusoma jumbe sana kuwa mtaalamu, sio kuhubiri Marekani na Uingereza. Atakayekubali hiyo neema ni mteule tu. Yaani Mungu sio kwamba alibakiza, alitoa mwamba wote wa mwisho, ufunuo wote, lakini alijua manyang'au hawatapokea hiyo. Hawatapokea, hawawezi ikubali. Ila kuna watoto wadogo watasema hii ni ya kwetu. Walikuwa wawili tu, Yoshua na Kalebu, lakini nchi ilitolewa kwa watu wote, wote walisikia tangazo, hiyo nchi ni ya kwenu, ina maziwa na asali, kuleni mnapotaka. Wote wakashangilia siku hiyo. Ila safari iliposonga mbele, nikasema we, ile nchi ina mababe, majamaa mabeberu makubwa kama mapanzi, hatuwezi kuingia. Ikupe picha halisi ya watakaonyakuliwa. Yaani kutoka kwenye watu maelfu walitoka watu hao vijamaa hivi, kutoka kwenye milioni 2 vijamaa hivi, vikasema hata kama ngumi hatuzijui tunawavaa. Ndio maana Bwana akasema mimi mwenyewe ukiniambia kunielezea mimi sijui. Ngumi za kuelezea ndugu yangu sijui. Hata huo utaalamu wa theolojia kuelezea sijui. Ila mimi kazi yangu mimi ni kuamini tu. Akawaanzia na ujumbe wa only belief. So ukiniambia ndugu nielezee, siwezi. Sababu ukimuita ambaye kwa tuthibitishie kwamba umeokolewa, sasa naelezeaje ndugu sasa sijui niliokolewa nikaenda hivi, sijui nikarudi kwenye miguu hivi nikarudi hivi. Sasa naelezeaje? Siwezi. Kilicho basi waje mimi bana, mimi naamini tu. Naamini tu nimeokolewa basi, hiyo inatosha. Ni matai tu. Tuonyeshe kuwa umejazwa. Ndio maana walokole wakabuni kitu chao. Na mpaka leo pia kuna malokole ndani ya ujumbe atakwambia tuonyeshe kuwa umejazwa. Dada, tena kibao dada. Tuonyeshe kuwa umepokea ujumbe, inabidi ubarikiwe uone magari. Tuonyeshe. Oh. Vikina Joshua na Caleb mlikuwa mjui kuelezea. Kuelezea sijui, maana sijui lilitendeka tendekaje. Ila mimi najua alifanya. Najua yule mwana-kondoo yule alikufa yule. Alisamehe dhambi zangu, mimi najua hilo tu basi inatosha. Ni wateule tu ndio watakaogeuzwa na ndio watakaonyakuliwa. Full stop. Uone urahisi na ugumu wa ujumbe huu vile ulivyo. Yaani hapo ulipotoona urahisi wake na ugumu wake vile ulivyo. Mungu alichokifanya alimwaga mchele wote hapo wazi, fua. Nyoka anauona hivi, mbuzi anauona, kondoo anauona na watoto anauona. Lakini Mungu anajua nyoka atakula kamba yake tu. Alafu mteule pia atachukua kamba yake yeye mwenyewe. Sasa Mungu alibakiza kina cha ujumbe. Ndio maana Nabii ameambia anasema nashukuru kwa nadhani Mungu mimi nilikuwa nimpenda milima. Mungu alitoa lile likopa la chini kabisa lile kulipua zile miamba juu ili ziinue mlima juu, alafu kwa ajili ya Branham. Huo ulikuwa ni ufunuo. Maana kwa sababu Mungu alichomoa ufunuo wa mwisho. Haleluya. Sababu ujumbe wa Mungu umejisokota kwenye hukumu na neema. Mungu alitoa ule ufunuo wa mwisho. Ndio maana unaona Samson na Delila. Delila kuchukua maneno ya kwanza Samson alikuwa anamdanganya, ila maneno ya mwisho, ufunuo wa mwisho. Sababu ufunuo wa mwisho ndio mtu mwenyewe, ndio anajitoa yeye mwenyewe.
Ukimpata yeye, ukipata ufunuo wa mwisho umempata yeye mwenyewe. Na Mungu alitoa ule kina cha mwisho, lile kopo la chini kabisa akalifunua pa. Maana kipindi hiki cha mwisho Mungu ameleta ujumbe akatoa kopo lote akafunua pa. Najua sasa hapo mijusi, konokono, chura zitakuja, ila kuna matai. Haleluya, shine glory. Haleluya, amen. Nafurahi kusema mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao. Nafurahi kusema mimi mmoja. Mteule, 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 mteule. Nafurahi kusema mimi ni mteule, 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 mteule. Nafurahi kusema mimi ni mteule. Aliyejazwa, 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 nafurahi kusema mimi aliyependwa, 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 Kusema mimi mtakatifu. Aliyeshinda, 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 aliyeshinda. Madhehebu yote na magonjwa yote
Kusema mimi nimeshinda.
Nimeshinda,
nimeshinda,
nimeshinda, nimeshinda.
Nafurahi kusema mimi nimeshinda.
Mtakatifu,
mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu.
Nafurahi kusema mimi mtakatifu.
Kwa neema ya Mungu mtakatifu.
Mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu.
Nafurahi kusema mimi mtakatifu.
Aliyejazwa,
aliyejazwa,
haleluya, aliyejazwa,
nafurahi kusema mimi nimejazwa.
Nimejazwa,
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 nafurahi kusema mimi nimejazwa.
Haleluya. Amen. Haleluya. Tumejazwa kwa neema ya Mungu. Sisi ni watakatifu kwa neema ya Mungu.